Nini mchumba? Unalia nini mchumba? Unalia nini mchumba? Unalia nini mchumba?
Hindu, sikiliza. Inatupaswa tuwai.
Tuwai? Yaani tuwai zaidi ya hivi tunavyotembea?
Ndiyo, kwa sababu mume wetu amepatwa na matatizo.
Matatizo? Hemu acha masiala yako bana. Alafu na wewe chunga huo mdomo wako, hakuna mtu aliyepatwa na matatizo hapa. Jamani, mume wangu amepatwa na nini? We mlinzi wa chifu, mume wangu amepatwa na nini?
Tulimkuta njiani amedondoka, inavyoonekana amegongwa na nyoka. Hivyo tungekusaidia lakini tumeagizwa na chifu.
Nisaidieni jamani. Shanai, naomba ubaki na mgonjwa. Naenda msituni kutafuta dawa.
Usijali, mume wetu atakuwa sawa tu.
We, huyu si Baroka huyu? Mnampeleka wapi Baroka wangu?
Kula basi, si unajua wewe ni mgonjwa.
Hamna bwana, mimi nishapona.
Leta basi hata kidogo.
Shanai, ina Maanisha
Nilimpatia dawa na dawa yangu ilimfanya ajisikie vizuri sana. Nafikiri sasa ni wakati wako. Nenda akamwandalie maji ya kuoga ili aweze kupumzika.
Ni kweli mke wangu, Shanaya yuko vizuri. Amenipatia dawa na imenifanya nijisikie vizuri. Naomba tu niandalie maji ili nioge nipate kupumzika.
Sawa. Kuoga tu mume wangu, utaoga, ila sina hakika kama utapumzika. Baroka mume wangu, usiku wa leo unaweza ukawa mrefu sana kama usiponiambia ukweli Shanaya ni nani yako.
Hindu mke wangu, nimeshakwambia mara kadhaa, Shanaya ni mwanamke tu aliyeniomba msaada. Sifahamu chochote kuhusu yeye.
Sasa naomba unisikilize kwa umakini. Kuanzia kesho sihitaji kumuona hapa, simuhitaji, sihitaji matatizo mimi.
Kwani kuna nini mke wangu?
Hakuna tatizo, nimeamua tu.
Sawa. Na wewe na ndoto zako za kila siku za asubuhi asubuhi hizo, sijui zitaisha lini.
Mume wangu, tumbo, tumbo, mume wangu,
Hindu mke wangu, nini?
tumbo nakufa.
Subiri, subiri. Tulia, tulia mke wangu. Ngoja niende msituni nikakufuatia dawa mke wangu. Litapoa, usijali, usijali.
Nakufa, nakufa, tumbo, nakufa, tumbo, tumbo,
Hofi mke wangu, hofi mke wangu. Hofi mke wangu.
nakufa mume wangu,
Nimekuletea dawa hii hapa.
tumbo mume wangu.
Jikaze huyu kidogo. Utapona mke wangu. Usijali mke wangu, utakuwa tu sawa. Utakuwa sawa. Shanaya atakuwa tu sawa mke wangu.
Asijali, atakuwa tu sawa.
Baroka! Baroka! Toka humu ndani kabla sijakusambaratisha wewe na kibanda chako pamoja na kimwanamke chako iko Kindu.
Unataka nini tena mwana Malunde?
Si mbali, hivi karibuni utajua nini nahitaji, kijana mdogo. Tenge, fanya kazi yako.
Mwana Malunde, ndo nini hivi sasa?
Utajua tu kijana mdogo mwana Malunde hahitaji haraka. Tenge, beba kijana huyo. Kumbe kidudu kidogo dogo kama wewe uko hapa. Nitakufinyanga finyanga. Chilunde Mwaikaya nimekuiza mwana Malunde. Tenge, tunaondoka sasa, nimeshafanya kazi yangu. Na wewe Mwali Kigego binti Hindu, nimekuacha ili ukampe taarifa huyo chifu kwamba mwana Malunde ameanza alipoishia, na yeye mwambie ajipange, akihitajika nitamwita. Tenge! Tenge! Tunachola kwaya, tunachola ukaya.
Naomba unisaidie, nisaidie kunifungua, nisaidie, nisaidie kunifungua.
Kwani umepata na nini dadangu mpaka upo hapa?
Nisaidie kunifungua, nimeachwa na Mwanamalundi hapa kwa sababu nisaidie kabla hajarudi, naomba nifungue, naomba msaada wako. Asante sana dadangu kunifungua, asante sana, nashukuru sana kwa kunifungua.
Sawa, nafanya hivi kwa sababu Mwanamalundi huyo ndo amemchukua mume wangu.
Kwa hiyo tunaelekea wapi sasa dadangu?
Hapa tunaelekea kwa chifu dadangu.
Kuna shida gani vijana wangu?
Chifu, tumepata na matatizo.
Matatizo gani vijana wangu?
Chifu, tumevamiwa na Mwanamalundi.
Bwana Malunde karudi. Kafata nini tena mwanaharamu huyu kwenye himaya yangu? Nitamuonyesha.